Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati 12:32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ni wa 12, tutasoma mstari ule wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende.
Amen. Mpaka uwe ukijua sasa ni wakati gani na ni nyakati gani, ndio utaweza kutenda yale ambayo yanatakikana kulingana na maandiko. Unaona kama sasa sisi tunaishi huu msimu wa nyakati za mwisho, nyakati mbaya zaidi, nyakati za hatari. Hivyo ndio Biblia imeandikwa kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 ya kwamba nyakati zitakuja, nyakati za hatari, na sisi tumejaliwa kuwa katika kizazi hicho. Sasa ukijua ni nyakati gani unaishi, ndio utaweza kutenda yale yanayostahili mbele za Bwana, ndio utaweza kuzungumza vile ipasavyo, ndio utaweza kunena mausia ya Bwana, na utaona nguvu za Bwana zikiwa juu yako na Bwana akitenda matendo makuu. Naomba mmoja afungue kitabu cha Wakorintho wa pili 10:4 na mwingine afungue Warumi 12:2.
Korintho wa pili
10 mstari wa 4.
10 mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuiangusha ngome.
Maana silaha zetu za vita si katika nguvu, si katika mamlaka, si katika vile unafikiria, wacha niseme hivi ndio iende hivi, wacha nipange hivi ndio nifanye hivi. Na watu wengi ambao wametumia hiyo njia, hiyo silaha ya kupanga, hakika saa ingine ikifikia nao upanguliwa, unapanguliwa. Na ndipo sababu sionangi hasara, sionangi kuchelewa wakati nimeketi kwa neno la Bwana, kwa sababu naendelea kumhusisha pia yale mambo ambayo yako mbele yangu, yale mambo ambayo nahitaji yakaweza kunifikia ama kuyafikia. Sasa ni kwamba ujue ya kwamba hizo ni ngome, mawazo peke yake ni ngome, mpaka uvae silaha ya kuangusha yale mawazo mabaya, ya kuangusha yale maneno mabaya. Kwa hivyo wakati umeelewa ni ngome, na ukielewa kwamba, ukiendelea kusoma hapo chini inazungumza ya kwamba inastahili mtu akaomba ili akaweza kupata ile nia ya Kristo. Kwa hivyo uweze kuwaza vizuri kama wewe si muombaji, utawaza yako tu. Wakati mwingine niliishi na mtoto wa dadangu, akasema mimi fulani Mwarenge ni mjinga. Wacha hiyo mseme tu vile ilikuwa. Mwarenge ni mjinga, mimi siwezi soma nimalize nikae bila kupata kazi. Naye ako na godfather kwa sababu ni yatima. Sasa ile shule alienda kusoma, alienda akapata godfather. Sasa huwezi kuita mtu mjinga ati kwa sababu uko na godfather. Lakini tulitulia, tukaenda kuomba, tukaendelea kuomba, kuangusha ile ngome, kuangusha ile mawazo. Na ni kweli yeye alitoka college hivi akaenda kazini. Lakini haimaanishi kama una godfather huwezi kufika mahali unaenda. Utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata sasa hivi zile habari ambazo zinaendelea kwa nyinyi youth, ni wakati wako uongeze kiwango cha maombi. Si lazima ufanye uende katika miungu ya serikali ndio ukaweze kufanikiwa ya lesbian. Si lazima. Chagua, uchague kabisa, useme mimi nimeokoka, na Mungu atakukuta hapo katika wokovu wako na atakuhudumia. Lakini mpaka uchague. Maanake kwenda lesbian ni kusema nataka rais, kwenda ngono ni kusema nataka rais, kwenda upate kama ni shamba la kutapeliwa unataka uende rais. Wacha kwenda rais, enda ngumu, hata we shetani mkulie ngumu.
Useme ni kweli nimezingirwa, naona nimezingirwa na watu wanasema nikiwapa pesa hapa nitaenda haraka haraka, lakini pesa yangu haitoki. Nitapiga magoti na Mungu atajibu. Nakumbuka huyo mtoto akifunga 3 days bila kitu. Siku ya pili nikaenda kumuuliza, kwani Mwarenge vipi? Ai, wacha niombe, wacha niombe hii mambo ya kazi, hii mambo ya kazi. Na haya maombi ndio yalikuwa ya mwisho. Kwa sababu kumbe nilimterekenya wakati nilimwambia, ai, fulani anasema wewe ni mjinga, huna kazi. Hakuna jambo ngumu mbele za Mungu ambalo linaweza mbele za mwanadamu ambalo ukilipeleka kwa Mungu litaweza kumshinda Mungu. Mwambie jirani yako anza kuomba. Anza kuomba. Mwambie jirani yako tena. Nilipe hilo, mwambie tena. Kuna tabia ilikuwa inaendelea kwa maisha yangu wakati nilikuwa mgonjwa. Pepo tukizikemea, hata watumishi wakizikemea zinarudi tena. Nikasema basi sitakuwa nalala. Na hata mpaka sasa hiyo ndio imekuwa tabia yangu. Si nikapona? Nikapona, sina sukari. Kama unaogopa ugonjwa wa sukari unapona. Kama unaogopa ugonjwa wa pressure unapona. Sema amen kwa nguvu. Manake ukiangusha ngome, ukiangusha ngome za mawazo mabaya, Roho wa Mungu atachukua usukani, aanze kukuhudumia, aanze kufanya kazi zake, aanze kujidhihirisha, aanze kutukuka, naye wanadamu yatashindwa. Na hiyo ilikuwa ni plan ya kusimamisha hii. Kwa hivyo nilipopona ndio sasa mnaona tena tumeamuka, hivi jengo linamalizika. Kwa hivyo kama hujaleta bati lako hao wanacheka ni kama wameleta mawili, sasa ulete matano. Mpaka tukawekewa mabati challenge. Hizo ngome niliziangusha, nikasema huko unaangusha biashara yangu ati mimi nikae hivi hivi vile unafikiria. Utashangaa na mambo yako na njama zako na wale mlikuwa mnanipangia kuniweka kwa kaburi, utashangaa. I'm going forward. Hayo mawazo mpaka uiamulie, maanake ni ngome. John, wewe ni mtu wa kujenga ghorofa. Sasa ukilianza, oh sijasoma, oh sijasoma, sasa ghorofa utajenga. Unajua mambo yaliyopita na akashindwa kutendeka, inabidi uache ili uende mbele. Na ukiona unaweza kuingia darasa, unaingia. Nikaingia darasa, nikaambiwa, unajua sasa utakuwa mtu tofauti, si vile ulikuwa. Na ni kweli, ukianza kuingia darasa unaanza kuwa mtu tofauti. Unaanza kupambana ujuane na Mungu. Kama umeenda Bible school vile tumesikia Pastor Caroline alienda shule. Unaanza kutafuta ujuane na Mungu, hata utafuti washirika. Mungu, sasa kesho tuko na homework. Sijui kesho tuko na nini. Maanake anatakana kujuana na nani? Na Mungu. Hataanza kusumbuka na Watu walitoa ama hawakutoa, maanake yeye mwenyewe anatakana akutane na Mungu. Nakwambia hayo mawazo na ngome, kama kanisa lingekuwa hizo ngome wameziangusha, kila pasta aangushe ngome, kila mshirika aangushe ngome, kila mtoto aangushe ngome, yale makusudio ya Mungu kila mtu angeafikia.
Amen.
Uliza jirani yako, unapiganaga na hizo ngome? Ukipigana nazo zimeanguka, zinaanguka. Wewe zikianguka, hata ziamke tena, ziangushe. Usianze kujali ati nimetoka kuomba saa hii na ndio zimerudi. Zirudi tu. Na we omba tu.
Amen.
Zikirudi omba. Zikirudi omba. Zikiinuka omba. Zikibadilisha style na wewe badilisha style.
Amen.
Kama wewe unaomba asubuhi, anza kuomba usiku. Kama unaona hao watoto tukikula wanalala, anza ipike kabisa ile nzuri. Kwanza hiyo siku pika mapochopocho, maanake unataka waombe. Ukiweka mezani, msipoomba amkuli. Hivyo ndio nilikuwa naambia kina Abedi. Wanaomba. Na unajua hiyo tabia ikishazaliwa ndani yake anaanza kuomba. Hiyo tabia ikishazaliwa ndani ya mtoto anaanza kuomba. Na unakuta akiomba. Hata we mwenyewe ukijizoesha kuombaomba, hai, mbona hii thermos yangu imepasuka hivi hivi? Hapana, naona hapa si kitu ya kawaida. Ai, hii nguo yangu nani aliichuna hapa? Panya hizo. Ha. Lakini mtu akishajua, hata wasichana washashindwa kufuata mapenzi ya Mungu muda sana wa kuolewa, hata wanaume. Ndoa ikianza kuleta shida sasa tena Mungu aliniambia. Haya. Unaweza faulu lakini utatumia gharama nyingi. Lakini ikiwa umeenda kwa mapenzi ya Mungu utafaulu kirahisi. Ikiwa uko kwa mapenzi ya Mungu ile ilinifurahisha, utafaulu kirahisi. Nakwambia tena, ukikaa kwa mapenzi ya Mungu kutoka leo ujue, hata kama ikiwa ngumu utafaulu kirahisi. Huu ni ushuhuda real. Ndugu anajenga, akaona huyu praise and worship mzuri, akamuuliza posa, akasema ai, fundi hapana, hata wewe jiangalie kwanza. Alafu leo miaka kupita, yule ndugu amekuja kuwa katika maisha yake ya kiroho akawa bishop. Yule msichana akasema, tafadhali mwe mkifuata mapenzi ya Mungu. Anafurahia ubishop, lakini ufundi hapo anafurahia. Unajua sasa bishop hawezi enda kujenga jenga tena. Alikuwa anataka viunde kabisa, hakutaka kuunda pamoja na ule kijana. Mapenzi ya Mungu. Ukijifundisha kujua mapenzi ya Mungu, hutasumbuana na wanadamu, hutasumbuana na wale unafanya nao kazi, hutasumbuana na wale unatembea nao ama unasoma na wao, kwa sababu mapenzi ya Mungu kama ndio yanasababisha uwe hapo, kama mapenzi ya Mungu, kama vile niko Voi, kama kweli huo mpango ni wa Mungu, huwezi kutishika, kwa sababu unakuta katika hayo mapenzi Kila siku nazungumzanga na Pastor Carol, oh, sijui tikiti itatoka wapi, lakini at the end of the day unakuta tena nimekuja kwa sababu niko kwa mpango wa Mungu. Lakini ungekuwa ni wangu, hiyo pesa itakosekana kabisa. Jifundishe mapenzi ya Mungu. Hata mtu mwingine akiambiwa sasa ni wakati wako wa kuoa, anasema sina kazi. Basi siku ile utakuja taka, utashangaa ukiwa na kazi yako. Pengine utapatiwa kiberenge mpaka ujute. Kumbe wakati ulifika ukafikiria mfuko yako. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu mpaka ujifundishe. Mapenzi ya Mungu, mnakuwa na wenzako kwa maombi, kwa chumba cha maombi, mkitoka kwa maombi, labda mlikuwa wasichana 9, mmoja anatoka anapewa kifunguo ya gari. Wenzako wanamkasirikia. Nafurahia Mungu ameinua mtu anasema mimi nimerudi, wengine sijui, lakini mimi nimerudi. Tujifundishe kurudi kwa Mungu kwa ajili ya kumpendeza Mungu na kufuatia mapenzi ya Mungu. Naomba Reverend tusome tena hapo hapo.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Ngoja kidogo. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Yaani ukiwa kama unasoma unaenda katika Mungu. Ukiwa unatafuta kazi unaenda katika Mungu. Ikiwa wewe ni mama, fanya mambo yako katika Mungu. Na usiwe na visasi na bwana wako kwa vile alinifanyia hivi na hivi na yeye hapati hii. Hiyo ni nyumba gani hiyo? Na wengine wanacheka polepole. Semeni leo tumeacha. Sema kwa sauti. Leo tumeacha hiyo tabia. Yaani mpaka uone ni faida gani utapata ndio ufanye vizuri. Si ukae mtumishi wakati unawezekana na wakati usipowezekana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Basi endelea na utumishi. Watu wanaweza kuacha katika utumishi, lakini wewe kaa hapo kwa Mungu. Watu wanakuacha kabisa. Usifikirie utumishi ni kazi rahisi. Hata bwana wako anakuacha. Mpaka unajiuliza, huyu ndo amenileta kwao na ndo ananiacha na nani? Hiyo ni huduma. Ikitokea ujue ukweli, piga magoti mpaka anayemshika anarudi. Usiende kufanya mistake kwa nyumba yangu, nitakushika. Nitakushika mateka na unamrudisha. Wrong number, wacha. Usiende kumshika. Hata mtoto wangu usijaribu. Na hakuna siku nitaongea na wewe. Nitaongea na hii. Kama kuna mwanamume alishikwa hapa, wewe inua mkono wako kwa Bwana tumuite sasa hivi. Na atakuja. Wewe unajua huyu mwanamume ameshikwa kabisa. Inua mkono wako, kwani unaogopa watu? Si hata watu wanajua, kwani wanajua. Wanajuanga wewe mume wako ameshikwa, unajifanya fanya hapa lakini wanajua. Wanajua watoto wako wameshikwa na wewe unajifanya fanya hapa. Mimi siwezi kuogopa. Kuja hapa mama. Si ndio tumekuja?
Nimekubali Bwana. Hapana. Wepa. Li hapa. Teremka chini. Kubali. Ama asha za wako hapa.
Tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana.
Nimekubali Bwana.
Bwana.
Nimekubali Bwana.
Tawala maisha ya. Wewe unajua babako ameshikwa na mamako yuko hapa. Kuja tumtoe mahali hapo. Tetea babako. Tetea mamako amepotea.
Tawala maisha. Oh, nimekubali Bwana,
Ura mama saka.
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, mimi umenionyesha moto, nyumba yangu kupona.
Yes, Father.
Hata nikiongea na kipaza sauti, ni wewe peke yako ninayekuogopa.
Ndiyo Bwana Yesu.
Ulisema nikuje niachilie yale mambo ulinipa.
Yes, Father.
Huyu kijana mdogo, unajua anataka nani wa kwao warudi. Ninaamuru Jehova, urejesho ulionirudishia.
Ndiyo Bwana Yesu.
Naamuru, ninaamuru, ninaamuru kwa mamlaka ya Mungu, urejesho huu ushuke.
The name of Jesus.
Baba, namnyakua huyo mzee mahali alipo arudi. Ninamuita arudi, ninamuita arudi, huyo mzee arudi, huyo mzee arudi, huyo mzee arudi.
The name of Jesus. Kwa jina la Yes, Father. Kwa jina la Yesu Kristo. Tarudi sasa.
Kuwake moto mahali alipo na arudi. I release fire,
Fire in the name of Jesus.
fire.
In the name of Jesus.
Kuwake moto mahali ulipo, kuwake moto kwa jina la Yesu.
Yes, Father. In the name of Jesus. Jina la Yesu Kristo.
Kuwake moto,
In the name of Jesus.
kuwake moto.
In the name of Jesus.
Hey!
In the name of Jesus.
Waachiliwe na kurudi mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achiliwe sasa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Haya madhabahu hayana uwezo wa kushikilia mzee huyo.
Ndiyo Yesu.
Haya madhabahu yavunjike,
Kwa jina la Yesu Kristo.
yavunjike.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, anarudi mara moja, anarudi mara moja, utamwona kwa macho.
In the name of Jesus. Yesu Kristo.
Anarudi mara moja, utamwona kwa macho.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
In the name of Jesus.
Urejesho, urejesho.
In the name of Jesus. Jina la Yesu Kristo.
Tumeangusha ngome na apokee.
In the name of Jesus.
Urejesho,
Kwa jina la Yesu Kristo.
urejesho,
Jina la Yesu Kristo.
urejesho.
Katika
Ngome tumeziangusha. Napokea mabadiliko kwa haraka.
in the name of Jesus. In the name
Mungu ambariki. Tuombe kwa ajili ya watoto walio watoto wazazi wao wanakuja kanisani na watoto hawakuji kanisani. Kama unajua mtoto mtaje. Velala kama za velala kala moza reboza kala ki rabashendere kandaramo rabazendere
Asante kwa Baba, ninakushukuru. Naomba kwa ajili ya wazazi na watoto wao,
Tunawaamuru kwa mara moja waje kanisani kwa jina la Yesu. Waje kanisani kwa jina la Yesu. Waite, wataje, unawajua kwa majina. Wataje hao vijana, wataje na wazazi wao, wala kusema ati tuko pamoja kwa njia moja. In Jesus' name we pray and we believe. Tunaweza keti, Reverend, tuko hapo hapo. Tuko Warumi. Tumesoma Warumi.
Warumi 12 mstari wa pili.
Sarande.
Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mapenzi ya Bwana, mapenzi yako ni kwamba jamii ikaweze kuwa pamoja.
Ndio Bwana.
Jamii yoyote ambayo kwa mkutano huu, hata kwa wale ambao wananifuatia, ambayo hawako pamoja, na waleta pamoja kwa ajili ya jina lako.
Yes, Lord.
Naleta watoto pamoja kwa ajili ya jina lako.
Yes, Lord.
Jehova Jireh, wale wanaofuatia dunia hii Baba, wakipeana miili yao ili wakaweze kupata kazi. Jehova Jireh, hiyo sio njia ambayo ulituumbia. Ulituumbia ili tukuabudu katika njia iliyo takatifu. Nimekuita Bwana, nimekuita uende unene na mioyo ya watu. Bwana, ukibadilisha na ukigeuza, hawatafuatia ulimwengu, bali wewe Roho Mtakatifu utawafuatia na utawabadilisha na kuwaleta kwa nyumba yako na kufanya utumishi wako. Asante Mwokozi. Amen.